Kwa dhati niwashukuru sana kwa niaba ya kampuni kuja kushiriki nasi katika hafla hii adhimu ya uzinduzi wa kampuni yetu. Naissan ni kampuni yenye mwelekeo wa kuwezesha vijana na Watanzania kwa ujumla kutambua na kutumia fursa zilizopo ili kujiajiri na kuongeza tija katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Dhamira ya kampuni ni kuwekeza katika uzalishaji wa mifuko ya kuhifadhi bidhaa ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameizindua hivi karibuni. Kampuni yetu imejikita kwenye swala zima la kilimo na ufugaji. Tunafuga kuku wa nyama na tunasambaza kwenye hoteli na migahawa. Pia tunafuga bata bukini, bata mzinga na mbuzi wa maziwa. Mbali na kilimo na ufugaji, Naissan Company Limited imejikita na usafirishaji wa abiria kwa njia ya barabara kwenye hifadhi za taifa, mbuga za wanyama na sehemu mbalimbali za utalii. Sambamba na shughuli hizo, Naissan Company Limited inafanya biashara ya ununuzi wa viwanja na uuzaji kwa bei nafuu pamoja na usambazaji wa vifaa vya ofisini na shuleni. Naissan Company Limited ni matokeo ya sera bora ya serikali iliyo chini ya Chama cha Mapinduzi toka awamu ya kwanza ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na viongozi wetu wastaafu wa serikali zilizofuata kuanzia awamu ya pili iliyokuwa chini ya Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu chini ya Mheshimiwa Mzee Benjamin William Mkapa, awamu ya nne chini ya Mheshimiwa Mzee Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na sasa awamu ya tano inayoongozwa na shujaa wetu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naissan Company Limited inachukua nafasi hii kumpongeza rais wetu mpendwa, rais wetu mpenda maendeleo kwa jitihada kubwa kwa kukuza uchumi wa nchi yetu na kuwezesha upatikanaji wa elimu ya msingi pamoja na sekondari bure, pamoja na uimarishaji wa huduma za afya kwa mama na mtoto na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Naissan Company Limited imefurahishwa na nguvu za rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuifufua reli kutoka Moshi kuja Tanga. Kwa kuunga mkono juhudi za rais wetu, tumeamua kuchangia kidogo tulichonacho kwenye sekta ya elimu na afya kama ishara ya kusimama pamoja na Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, narudia kutoa shukrani zetu za dhati na twatarajia mashirikiano zaidi toka kwenu katika kuipeleka mbele zaidi kampuni yetu ya Naissan. Asanteni sana.
Unapoingia katika soko ni lazima ufanye utafiti ulio makini, uliotimia, ili kile unachotaka kukifanya kiweze kukufikisha katika lengo unalolikusudia. Lakini kubwa zaidi ni kukifanya kile ambacho wewe mwenyewe utakuwa imara nacho. Kwenye mambo ya utawala wa kibiashara tuna nadharia mashuhuri kabisa wanaita survival of the fittest, kwamba survival of the fittest katika mazingira yoyote ya kibiashara, yule aliye imara ataendelea kuwepo, yule dhaifu ataanguka haraka. Atatafuta leseni, atakwenda TRA alipe kodi ya mwanzo, ataweza kufanya Yale yanayohitajika katika sehemu yake ya biashara. Mchukulie kuwa mpaka anafikia kwenye milioni 7 ndio anaiandaa biashara, kapata mahala, kaweka fix and fittings na kafanya mambo mengine, kalipia leseni yake 150,000, kalipia TRA angalau miezi mitatu 136,000 kwa kima cha chini, kalipia 10% ya renti yake kwa TRA pia. Hatimaye itabakia kwake milioni 4. Hii milioni 4 ndio anaitia sasa kwenye ile biashara yenyewe anayotaka kuifanya.
Asante sana.
Ndugu waalikwa wenzangu, nimepata na mimi fursa ya kuwafahamu. Dokta alikuja akasema kuna shughuli jana, lakini bahati mbaya au bahati nzuri tukawa hatuwezi kujigawa. Tulikuwa na shughuli, Bwana Sida anafahamu, tulikuwa airport na wote mnajua tulikuwa tuna rais anafungua ule uwanja Terminal 3. Sasa nilivyoambiwa ni laiti ningepewa hii mapema risala, nikisema vile ambavyo ameshasema mwenyekiti wa BAKWATA, basi tutakuwa na kazi tu yale ambayo wamesema. Kwanza niwapongeze kwanza kwa kuweza kupata watu wote hawa kwenye shughuli yenu hii muhimu. Na Mheshimiwa Zungu nilikuwa nampigia asubuhi, nidhani itakuwa saa 2, akaniambia saa 4. Sasa ukichelewa kuja, fanya ningekuja mapema nisingewaweka. Kwa hiyo nilikuwa nangoja dereva, nikaona hapana nitachelewa, ngoja niendeshe. Kwa hiyo nilikuja mwenyewe. Kwanza niwapongeze kwa kuweza kuwakaribisha watu kwenye shughuli zenu ambazo mmezianza nyinyi wenyewe. Nimekuta mheshimiwa alikuwa anaelezea biashara, jinsi watu wanavyoanza na kulalamika kwamba hakuna biashara, kumbe tumeanza vibaya. Na bahati nzuri mmeanza vile vitu ambavyo mnavifahamu. Mmeanza na kufuga kuku, bata, mbuzi, nakumbuka hivyo ambavyo vilikuwa vinatajwa hapo. Alafu mmetoka hapo mmeenda kwenye shughuli za kutoa vifaa maofisini, mambo ya stationery haya, kwenye mashule, kwenda na kwenye mahospitali na kadhalika. Lakini kubwa sana ambalo tunataka tushirikiane sote, tunakumbushana tu. Bahati mbaya mimi ni mwanasiasa, si mfanyabiashara. Lakini nimemwona Mohamed Dewji, Gulam Dewji mwenyewe, baba mtu, alianza kwa shida. Akienda RTC, anapewa magunia kadhaa ya sukari, anaendelea. Na alikwenda hivyo, baadaye akaona fursa shirika la Gapex lilipovunjwa, kukawa hakuna mbadala. Kwa yeye akachukua lile soko lote, mbaazi, ufuta, nyonyo, na hivyo ndio vikamsaidia sana, kwa sababu alikuwa anapeleka vile nje, anaingiza dola. Anapeleka nje, anaingiza dola. Sasa kwetu sisi wa Tanzania hatuingizi dola. Yaani kama hivi wewe mwenyewe ufanye biashara kama tunavyowapelekea Wachina dola. Wachina tunawapelekea dola. Tukitoka hapa tunaenda benki CRDB, sijui NMB, tunabadilisha hela zetu za madafu tunawapelekea. Tunanunua vitu tunaleta kwetu. Lakini sisi tukitoka hapa hatupeleki chochote nje kuleta zile dola. Kwa hiyo biashara zinakuwa hivi. Wao ndio maana wanatajirika. Juzi tuliporudishiwa dhahabu yetu na dola zile ambazo ziliibiwa hapa na wenzetu wa Kenya, nilimsikiliza sana rais, lakini nilisikiliza sana yule waziri aliyekuja kununua mahindi kwetu. Alisema makampuni yaliyopo ya Kenya yako 502, yani Wakenya waliokuja kuwekeza hapa makampuni 502, sisi yetu 20. Naelewa? Sasa hapo unaona jinsi ambavyo sisi tumekuwa soko lao. Na sisi tulipoungana na East Africa, yani Kenya, Uganda na Tanzania, tulitaka tuchukue lile soko tukauze, lakini wachache, wachache sana wanakwenda kuuza.
Tunalima vitunguu vingi tu na vitunguu saumu vingi tu, lakini wenzetu wanakuja kununua shambani. Sisi kama sisi hatuthubutu kusema ngoja tukatafute masoko Kenya, hivi vitunguu tuvipange tuvipeleke Kenya. Wao wanakuja kuchukua kwetu. Lakini nadhani sasa umefika wakati na sisi tuthubutu kwenda kufanya biashara. Sio lazima Kenya, kuna Uganda, kuna Rwanda, sasa hivi kuna SADC hizi nchi 16, hatutumii yale masoko. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunafanya kazi na tuna vitu tofauti tofauti, tujaribu kuangalia jinsi tunavyoweza na sisi kushiriki katika haya masoko. Na mimi namshukuru Mungu kwamba na sasa tunakwenda mpaka nje, ndege yetu itakuwa inaenda nje, na watu wa Kenya ndege zao zile zimewasaidia sana, sababu zinasafirisha watu, zinasafirisha na bidhaa. Kwa hiyo unaposema kwamba nitakuletea mzigo fulani, kama ni mzigo mdogo, basi unakwenda kiurahisi. Na wenzetu wa Zanzibar kwa hilo nalo wamejitahidi. Omani wanapeleka mpaka Mtolilo. Unajua Mtolilo? Tembele lile linapelekwa. Visamvu wanapeleka, wanaleta dola. Sijui inaitwa hela ya kule Omani inaitwa riali. Riali inaletwa. Sasa uchumi unakuwa. Sasa nilikuwa nadhani na sisi, na bahati nzuri mheshimiwa yupo hapa, mheshimiwa mbunge, tujitahidi na sisi kwenye bunge, kwenye chama, kuona jinsi gani tunaweza tukaenda kwenye haya masoko. Maana biashara ni kuthubutu. Nani alijua kwamba Watanzania watajaa Kariakoo pale waunganishe yale masoko yao ya Watanzania? Nani alijua? Zamani tulikuwa tunangoja wenzetu wa Asia ndo wanakwenda wanatuletea, lakini na Wakenya wakawa wanaenda wanaleta wanatuletea, lakini tulipostuka tunaenda wenyewe. Sasa tuende sasa tupeleke. Na tumshukuru Mungu kwamba hata hii reli ambayo inajengwa inatumia simenti nyingi, inatumia nondo nyingi, na vyote vinatoka Tanzania, kwa sababu tuna viwanda vya nondo na tuna viwanda vya saruji. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba hilo nalo linafanyika, na hizi nyumba zote zinazojengwa tunatumia vyetu. Laiti tungekuwa tunapeleka kwenda pesa kununua simenti, tungekuwa fukara sana, lakini kwa sababu tunanunua hapa hapa, uchumi unabaki nyumbani. Hilo moja. Lakini la pili, kuangalia maeneo ambayo hatujayagusa kabisa. Moja ni nyama, yani ng'ombe. Kuna magomvi makubwa Tanzania ya wafugaji na wakulima, kwa sababu wakulima wanalima chakula na wakilima mahindi yanauzwa, mchele unauzwa, lakini mtu anayeitwa mfugaji anafuga ng'ombe, wanazaana wanazaana, hana soko. Soko ni la hapa hapa, na ukijiuliza wanaokula nyama kila siku Tanzania ni wachache sana. Unaona eh? Wanaokula nyama kila siku. Kwa hiyo wao soko lao ni dogo. Tufanye nini na hawa wafugaji? Jinsi gani tutawasaidia? Sasa hapo panahitaji kazi kubwa ya kila mtu, na hasa sisi viongozi wa chama na viongozi wa serikali kama waheshimiwa wabunge. Tunaangalia matokeo ya maugomvi, lakini kina ni kwamba wale hawana mtu anayewasaidia kuuza mifugo
Mwenyekiti wa mtaa ndugu Bechina, ambaye yeye ana shule zake mbili za msingi, shule ya Mkoani na shule ya Boma, ambao watahitaji vifaa hivi. Vifaa hivi vitakwenda Jumatatu, eh? Ndio. Na tuna kazi ya kuzindua choo cha mfano ambacho tumekijenga kwa hela zetu wenyewe. Kwa hiyo itakuwa vizuri mwenyekiti naye hivi navyo aviwasilishe kwa niaba ya kampuni ya Naissan ambayo leo tumekuja hapa. Asanteni sana, na leo siku ya Ijumaa mpate baraka za Mwenyezi Mungu.
Amin.
Amina, amina, ziwasaidie katika shughuli zenu za kibiashara.
Amin.
Biashara ni nidhamu, biashara haitaki uchawi wala haitaki kuroga.
yao.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.